Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza somo letu kwa siku ya leo linasema, muumini muombaji wakati huu wa uamsho aweje? Muumini muombaji wakati huu wa uamsho aweje? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki kama tunavyosoma hapa ni uamsho. Tunauimba uamsho, tunahubiri uamsho, tunausema uamsho. Kwa hiyo mioyo yetu, mwenendo wetu, tunavyoishi lazima vijitune katika namna ya uamsho. Namna tunavyoomba lazima ibadilike. Namna tunavyomwishilia Mungu lazima ibadilike. Ndivyo tutaweza kuchukua hiyo kanuni ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza au sifa ya kwanza ya muumini ambaye ni mwombaji, moja, ni yule anayedumu katika kuomba. Ni yule anayedumu katika kuomba. Ni yule ambaye anasema yani bila kuona jambo limefanyika haachi kuomba. Unaweza ukajiuliza, kwa mfano kipindi hiki tuna mfululizo wa maombi ya Ijumaa. Kama wewe ni muumini wa Ijumaa, utagundua kuna mambo tunaendelea kuyaombea kila Ijumaa. Tunadumu kuyaombea kwa sababu tunataka tuone kitu kimefanyika. Tutaendelea kumwita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Amen.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Endelea. Endelea mstari unaofuata. Mstari wa 13.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana."
Ishia hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu muumini, huyu mshirika mwenzetu alikuwa anamwomba Mungu, moyo wake ulikuwa umejaa huzuni. Kwa sababu gani? Alichoka na lile shida aliyokuwa nayo. Alichoshwa na lile jaribu alilokuwa nao. Aligundua ya kwamba yeye ana shida, anahitaji mtoto, hapati mtoto. Na kibaya zaidi, kutokana na shida yake, mwanamke mwenzie alimnyanyapaa. Watu wanaweza wakatubeza wakati mwingine kama waamini wa Kristo. Wanakuita, hebu tumuone Mungu wake, mbona yeye haoni hili? Usikatishwe tamaa na maneno ya watu wasiomjua Mungu. Na hata kama wako wanaomjua Mungu lakini wanakubeza, wanataka kukatisha tamaa, usikubali. Dumu katika kuomba. Hana alidumu katika kuomba. Hata Eli hakumuelewa, akafikiri amelewa, lakini yeye aliumimina moyo wake kwa Bwana. Alikuwa ananena, sauti haisikiki, lakini midomo yake tu inanena. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kuomba mpaka alipoona Bwana amejibu haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una jambo linakusumbua. Tunapoendelea na hali hii ya uamsho, Yaani hii tunafika mahali unapokuwa ni mtu muombaji unayedumu katika kuomba, sio lazima mpaka mchungaji aje aombe juu ya shida ya mtu uliyekutana naye au shida ya kwako mwenyewe. Wewe mwenyewe ukidumu kama Hana alivyodhamiria, siondoki mimi nyumbani mwa Mungu, ninadumu katika kumwomba Mungu, shida ile iliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atafika mahali atatii, ataachilia. Hebu tusome tena Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amen. Mshirika muombaji katika kipindi hiki cha uamsho hutakiwi kukata tamaa. Dumu katika kuomba usiku na mchana. Dumu katika kutafuta uso wa Mungu. Unapofanya hivyo utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaona hata hali ya kanisa labda kuna kitu hujaridhishwa nacho. Hebu nenda mtafute Mungu juu ya hilo jambo. Mungu anapokuonyesha kitu, anataka wewe ushughulike, ufanyike baraka kwa ajili ya hilo jambo. Kwa hiyo udumu katika kuomba, wala usikatishwe tamaa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba wenzetu hawa kama Hana aliomba kwa mzigo. Alikuwa roho yake imejaa huzuni mpaka ambapo Mungu aliweza kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote maombi yanayoombwa kwa kudhaminiwa, yaani umedhamiria, umekusudia, nataka nimuone Mungu, lazima yataleta matokeo chana, lazima yataleta majibu. Watu ambao au waamini ambao wanasema kwamba mimi nataka nimuombe Mungu juu ya jambo hili mpaka aonekane, Mungu anaonekana. Sasa katika kipindi hiki cha uamsho, Mungu anaangalia watu watakaodhamiria kumwomba Mungu kwa bidii. Moto wa uamsho usizimike, moto wa madhabahu usizimike, watu waendelee kutembelewa na Roho Mtakatifu hata huko majumbani waliko, anakutafuta wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anataka mtu hata kama uko nyumbani, uko wapi, endelea kulilia uamsho, endelea kumwita Mungu juu ya uamsho. Unamwona mtu mwingine anashangaa shangaa, mpeleke mbele za Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, kamata huyu jamaa, badilisha huyu jamaa, mfanye huyu mtu aamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukidumu katika maombi, matokeo yake ni makubwa. Kipindi hiki cha uamsho, niwasisitize vijana, niwasisitize wamama wa baba, tudumu katika maombi. Ndio maana ibada ya Ijumaa si ya kukosa hati, si ya kukosa ile. Huku Ijumaa tukija tunachaji betri, tukitawanyika tunaendeleza nyumbani wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna mahali fulani niliwahi kuona mtu amesema definition ya push: pray until something happens. Pray until something happens. Huyo ndiye mshirika ambaye ni wa kipindi cha uamsho, muombaji. Hata kama kuna mtu atakuvunja moyo, usisikilize, mwangalie Bwana Yesu. Sifa ya pili ni yule mshirika anayejenga uthubutu. Haleluya. Ni mshirika anayefanya nini? Anajenga uthubutu. Yawezekana hujawahi kuombea hata mtu anayeumwa kichwa. Thubutu. Yawezekana hujawahi kuongoza hata mtu sala ya toba. Thubutu. Yawezekana hujawahi kushuhudia. Thubutu. Jitie nguvu. Sema leo mimi lazima nishuhudie mtu. Huyo ndio mwamini muombaji katika kipindi hiki cha uamsho. Yawezekana hujawahi kuombea wagonjwa. Hebu chukua ile roho ya uthubutu, ya ujasiri na kumwamini Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona, tunajifunza kwa mwanamke Debora. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 9, sura ya 4 mstari wa 9.
Unaweza ukawa ni mshirika ambaye sio muombaji sana. Kipindi hiki cha uamsho, thubutu.
Amen.
Yawezekana wewe unaomba dakika 20. Hebu thubutu kutulia mbele za Bwana hata kama jambo haliwezekaniki. Thubutu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Debora katika kitabu cha Waamuzi. Alithubutu. Ukisoma mstari wa 9 pale na ule wa 14, Baraka aliogopa kwenda katika vita, lakini Debora akasema nitaenda. Sikujua kama kuna Baraka. Haleluya. Lakini Debora akamwambia, ukichukua huo mfano wa Baraka na Debora, maana yake ni mtu ambaye ni strong na mtu ambaye ni weak. Kama mtu strong amefadhaika, ameogopa, yule weak person akathubutu. Maana yake nini? Wewe kama mshirika, yawezekana unaona watu walio mbele yako hata kama ni viongozi, kuna jambo hawajalisimamia vizuri. Simama, thubutu. Imefika muda wa ibada kuanza au muda wa maombi, umeona pamezubazuba, wewe huko lianzishe huko huko, anza kuomba moto ushuke, anza kuomba Bwana ashuke, Roho Mtakatifu mwite ashuke. Haleluya. Unajua kwenye ibada ya pili wakati niko pale, mchungaji amesimama hapa anaendelea, anaendelea. Mimi nilikuwa ni kabla, yani kwa bado moto wa Roho Mtakatifu haujanikolea, kama anazubaa fulani hivi. Nikashangaa tu, yani kuna kitu, yani nilivyokuwa namwangalia mchungaji anavyoendelea, kuna kitu kikaje tu mpup, kikashuka ndani, nikajikuta na nena na nena. Haleluya! Raka sikoropo. Niwaambie kitu wana wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko gorofani. Fungua moyo wako, thubutu kumwomba Mungu, thubutu kumtafuta Mungu, yuko kukuhudumia mahali hapa. Haleluya. Nikasikia tu sauti inaniambia, yani Roho Mtakatifu anatembelea watu sasa hivi. Anatembelea. Kabla sijaona watu wanagaragara, nikaona mimi mwenyewe nimeshikwa, miguu inakosa nguvu, siwezi tena kusimama. Niwaambie kitu wana wa Mungu, mahali hapa pana nguvu za Mungu. Haleluya. Usijihurumie. Kuwa na moyo wa uthubutu. Unaweza ukawa wewe ni mwanakwaya, labda upo kwenye kwaya, unaona mmeitishwa maombi labda kufunga 3 kavu, wenzio wameishia njiani, wewe thubutu kwenda na hizo 3. Usiangalie wengine wamefanya nini. Haleluya. Roko sakaraba ni yule mwamini ambaye anajenga uthubutu. Usiogope ni nani ambaye amefeli. Wewe thubutu, Mungu anakutaka wewe kwa ajili ya ufalme wake. Namba 3 ni mshirika asiyejihurumia. Kuna kitu naongeza hapo, asiyejihurumia katika kufunga. Sema katika kufunga. Kipindi hiki cha uamsho, kwa habari ya kufunga usijihurumie. Nimemwona Mungu kupitia njia ya kufunga. Nimemwona Mungu kwa kujitoa, kuto kujihurumia kuhusu kufunga. Kuna mtu mmoja akaniambia, ukitaka changamoto hii iondoke, ukitaka Mungu akutumie kipindi hiki cha uamsho, funga sana. Haleluya. Usisubiri tangazo la kanisa, uwe na ratiba yako ya kufunga. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Nikwambie mtu wa Mungu, weka kama uwezi ndefu, weka hata masaa 12, kwamba mimi nitafunga labda Alhamisi, labda nitafunga Jumamosi, hata masaa 12. Pata muda wa kumtafuta Mungu. Yawezekana mchana uko busy, unaweza ukaacha kula usiku, chakula cha usiku. Umekula mchana usiku, basi acha ili ufunge usiku, mwombe Mungu. Haleluya. Mungu anataka kipindi hiki cha uamsho watu ambao hawajihurumii katika kufunga. Tufike mahali, tupate mahali hapa wa kutembeza zile kavukavu zile. Haleluya. Kavu kavu. Hata kama ni masaa 12, ukiambiwa tunafunga siku 40, usiogope. Yuko Mungu atakutia nguvu kwa sababu anatenda kazi ndani yako. Haleluya. Mbona hapo mnanyamaza nyamaza kwenye kufunga? Esther 4:15 mpaka 16, naomba tusome hapo.
Haleluya.
Amen.
Esta 4:15 na 16.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Haleluya. Nami nikiangamia na niangamie. Esta amefika mahali amesema mimi sijihurumii tena. Maisha yangu nikifa ni kwa Kristo, nikiishi ni Kristo. Yaani alijitoa kwamba mimi sijihurumii tena. Akasema kama ni kuangamia basi niangamie. Akasema nyie fungeni siku 3 na mimi nitafunga siku 3. Hatuli, hatunywi, nitaenda kinyume na mfalme, nitaenda kinyume na utaratibu. Mungu anatafuta watu wa kwenda kinyume na utaratibu ili uamsho utoke, ili Bwana ajibu. Mungu anatafuta watu wasiojihurumia, wanaopenda kumtafuta Bwana, wanaopenda uamsho, wasiojihurumia. Mungu anakutafuta wewe, usijihurumie, usijihurumie. Roko saika lakasikoropos. Lazima utembee katika mifungo ili uweze kuona uamsho. Lazima utembee katika mifungo ili wewe mwenyewe uweze kuwa na uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Esta akasema ya kwamba kama ni kuangamia na niangamie, potelea mbali, lakini nataka Bwana aonekane. Alijitoa vile kwa sababu ya shida iliyokuwepo kwa Wayahudi. Wameambiwa watauawa, wameambiwa na wametishiwa kwamba watauawa, amani haipo. Wakasema, Esta, wewe uko karibu na mfalme, hebu tusemee, unasikia nini mtu wa Mungu? Wewe umezungukwa na watu wenye shida, wanatafuta mtu wa kuwasemea kwa Bwana. Hakika unatakiwa mtafute Bwana. Funga na kuomba kwa ajili ya shida zao, funga na kuomba kwa ajili ya haja zao ili wafunguliwe. Bwana wa Mungu, hautaangamia, mifungo haitakuua. Roko sikaliposi. Wewe hata usipokula masaa 12 hutakufa tena, utapata nguvu sana. Mwambie jirani yako tujitahidi kufunga mpendwa. Kwa hiyo lazima utembee katika kufunga na kuomba ili uamsho uweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome ile Waamuzi 4, hatukusoma pale Waamuzi 4:9 na 14. Haleluya.
Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi.
Amen. Hallelujah.
Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kedeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata. Debora naye akaenda pamoja naye.
Amen. Natosha. Hilo lilikuwa kwa ajili ya ile pale. Sifa ya 4, lazima upatikane na uwe tayari. Lazima upatikane na uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaposoma kwa habari ya mtu wa kutumiwa na Mungu, muombaji kutumiwa na Mungu, lazima uwe na utayari, lazima upatikane, kwa sababu kuna wakati hapa kanisani, labda upo mahali hapa, kuna watu watakuja wenye shida mbalimbali. Mtumishi wa Mungu anahudumu mahali pale, watu wanadondoka, wana mapepo. Wewe ndio unaotakiwa kuomba. Maana hiyo wewe ni mtu wewe wa kuhudhuria ibada, wewe ni mtu wa kuwahi ibada, wewe ni mtu wa kutumika nyumbani mwa Bwana. Mungu anataka watu ambao wanapatikana.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima upatikane kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Ili uweze kutumika, lazima uwe tayari pia, upatikane na uwe tayari. Bwana anataka mtu atakayesema, mimi hapa Bwana, katika kanisa lako la Betheli nipo tayari, unitumie kwa ajili ya uamsho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Kutoka 3 mstari wa 4 na 10. Takuwa namalizia.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Yes.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Soma mstari wa 10.
Tena
Mstari wa 10.
haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Yes. Amen. Rudisha mstari wa 4. Mungu anataka mtu ambaye atageuka, atazame, aseme mimi hapa.
Yes.
Tunahubiriwa uamsho, tunahubiriwa kusema uamsho, tumehubiriwa mambo ya kufanya kwa ajili ya uamsho. Mungu anataka mtu sasa asema, aha, kumbe ni uamsho unahubiriwa, ugeuke. Utakapogeuka ndipo Bwana atakuita, atasema mwanangu njoo hapa, mwanangu nataka nikutume, mwanangu nenda Kariakoo, mtaa wa Kongo, kahubiri mahali pale. Mwanangu njoo, nataka nikutume, nenda pale mtaa wa Lindi, nataka nikutume. Mwanangu geuka, umegeuka sawa, nenda pale mtaa wa Uhuru, nenda kahubiri Lakasiko. Bwana anatafuta watu watakaogeuka. Anataka mtu awe tayari aseme, mimi hapa Bwana. Kuna watu wako Misri wamefungwa. Uamsho ni pamoja na kuja watu kanisani, kuwahubiria watu waje kanisani. Wewe hapo, hata kama hujawahi kumshuhudia mtu, kipindi hiki cha uamsho mwambie Bwana, nageuka, nataka Bwana unitume nikafanye kazi yako. Haleluya. Likasakarabo. Upatikanaji wako na utayari wako utamfanya Bwana akusemeshe. Utakapokuwa tayari, utakapokuwa umesema Bwana nimegeuka. Musa alisema kabisa, mimi hapa. Nani leo atamwambia Bwana mimi hapa, nitume mimi Bwana? Kuna wakati mimi naiogopa sana ile tenzi kuimba. Inasema ile tenzi namba 67. Ile tenzi inapoimbwa ni ujumbe mzito sana. Unataka mtu uondoke ukamtumikia Mungu. Unasema nitume mimi Bwana. Usiishie kuimba tu, kuwa tayari, patikana. Tunajiandaa na prayer drive. Usitafute sababu, hebu kuwa tayari, patikana. Mungu anahitaji watu wa kuomba kwa ajili ya kipindi hiki cha uamsho. Lokosika anataka uitike. Moto ulipokuwa unawaka mahali pale, kijiti hakiteketei. Musa akasema nitageuka nione, nitageuka niangalie. Mungu anaruhusu moto mahali hapa umewaka. Mtumishi wa Mungu anahubiri, pamewaka hapa, Ijumaa panawaka, Ijumaa pili panawaka, lakini ni mtu anatakiwa aseme, hebu ngoja nije Ijumaa nikaone. Lakasikoroposhi. Mtu wa Mungu, patikana. Be available my friend. Kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu kupitia wewe. Unajua kuna kila mtu ana kazi yake. Mungu hajakuita wewe kwamba una kazi. Wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine ni macho. Unapokuwa unakosa, unaikosesha ufalme wa Mungu. Unaukosesha. Be available. Bwana Yesu asifiwe.